Naitwa Mhandisi Charles Sangweni, ni mkurugenzi mkuu wa PURA. PURA ni kifupisho cha Petroleum Upstream Regulatory Authority au mamlaka ya udhibiti wa shughuli za mkondo wa juu wa petroli. Mkondo wa juu wa petroli unatokana na mfumo au system au process ambayo petroli na gesi huwa inapitia mpaka kufikia kwenye zao la mwisho. Unapokuwa kwenye mnyororo wa ongezeko la thamani la mafuta au gesi, huwa tunakuwa na mikondo mitatu. Kuna mkondo wa juu ambao ni utafutaji na uzalishaji, kuna mkondo wa kati ambao ni usafishaji na usafirishaji, na mkondo wa chini ambao ni kwa ajili ya kwenda kwa mlaji, na huko ndo unakutana na petrol station. Sasa sisi tunadhibiti mkondo wa juu, wenzetu wa EWURA wanadhibiti mkondo wa kati na wa chini. Sisi tuko kwenye maonesho haya ya Sabasaba mwaka huu 2022, na banda letu liko kwenye banda kuu la Karume. Na katika maonesho haya lengo letu limekuwa ni kuja kuwaeleza wananchi fursa ambazo zinapatikana katika shughuli za utafutaji wa mafuta na gesi hapa nchini. Lakini kingine kikubwa zaidi ni kuwafahamisha juu ya uwepo wetu, kwa nini tupo na shughuli zetu ni nini kwa mujibu wa sheria. Kwa Tanzania ambayo kauli yetu mbiu ya mwaka huu nafikiri unaifahamu kwamba Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Sisi tunaona ni wakati sahihi wa kuieleza jamii kwamba kwa nini PURA nayo iwepo kuhakikisha kweli Tanzania inakuwa sehemu sahihi ya biashara na uwekezaji. Mfano mmoja ambao nitautoa haraka ni kwamba tokea tuanze shughuli hizi kwa hapa Tanzania tumegundua gesi, na gesi hii nyingi imegundulika Bahari Kuu, na serikali imefanya maamuzi ya makusudi kuitengeneza gesi hii au kuiuza gesi hii nje ya nchi kupitia mradi unaoitwa LNG. Nafikiri umeusikia. Sasa uwekezaji wa mradi wa LNG ambao tunatarajia utagharimu zaidi ya bilioni 30 za Kimarekani, ambao ni takriban Tanzanian shillings karibu trilioni 70, ni uwekezaji mkubwa. Na si uwekezaji tu wa LNG utakuja kama wenyewe, utakuwa associated na uwekezaji wa maeneo mengine. Kwa hiyo tunaamini huu mradi ukianza utavutia wawekezaji zaidi wa utafutaji wa mafuta na gesi hapa nchini, na viwanda vingi vitajengwa, kwa sababu ujenzi wa mradi huu utahitaji vifaa vingi vya ujenzi ikiwemo nondo, cement na mambo mengine. Kwa hiyo tunaona ni right time kwa sisi kusimamia kauli mbiu hii, kwa kuwa ni kati ya taasisi ambazo zinasimamia moja kwa moja swala la uwekezaji na biashara ndani ya nchi kupitia tasnia ya utafutaji wa mafuta na gesi. Wakati PURA inaanza mwaka 2015, kwa upande wa ajira, makampuni ya kigeni ambayo ndio hasa players wakubwa kwenye utafutaji wa mafuta na gesi kutokana na teknolojia na uwezo wa kifedha, yalikuwa yanaajiri Watanzania chini ya 50%. Leo hii ukienda makampuni haya kama Pan Africa, Shell na Equinor, Watanzania walioajiriwa kwa nafasi zote, sio tu za managerial, wanafika zaidi ya 90%. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo imekuwa advanced. Lakini hata kwenye manunuzi, sasa hivi bidhaa nyingi ambazo zinanunuliwa, ushirikishwaji wa makampuni ya Kitanzania umekuwa kwa kiasi kikubwa kwenye tasnia hii ukilinganisha na miaka ya nyuma. Na hii inatokana na juhudi za Watanzania wenyewe. Watanzania wengi sasa wamekuwa wakijielimisha kuhusiana na oil na gesi. Vyuo vyetu na taasisi mbalimbali za elimu zimekuwa zikianzisha mitaala ya mafuta na gesi. Nafikiri unafahamu UDOM kuna degree inatolewa, University of Dar es Salaam, DIT, zote zinatoa elimu juu ya oil na gesi. Kwa hiyo hata mazao ya au graduates ambao wengi wanatokea sasa hivi wanakuwa na elimu hii. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi makampuni yakija kupata wataalamu toka ndani ya nchi, tofauti na ilivyo.